Awi mambo mazuri, mkimwona Mheshimiwa DC amekuja, kuna jambo zuri nataka kuwaambia, si ndio? Wanasema siku zote kwa wazungu wanasema surprise meeting huwa ina machua, si ndio? Yaani mnapokutana na mtu kwa ghafla ndio huwa anakuwa na jambo zuri, si ndio? Hamjajipanga lakini anawapenda kama mzazi wetu, kiongozi wetu mkuu amekuja kwa ajili ya kuongea na nyie. Lakini pia ameambatana na mwenyekiti wa wilaya wa sisi.
Jambo la kwanza, mimba sitaki kuona kwenye shule. Ole wako ukapata ujauzito huko shuleni. Ole wako ukapata ujauzito huko nyumbani, lakini tunakutegemea ni mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shule hii sitaki kuona sifuri. Ole wako nikakuta wewe unasoma hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, analeta hela, anawalipia wanafunzi wote 1000 moja, analeta fedha kwa ajili ya kununua chakula, mnakula vizuri, anatuletea fedha kwa ajili ya kulipa mishahara ya walimu, analeta fedha kwa ajili ya kununua vitabu vya kujifunzia na kufundishia, analeta fedha kwa ajili ya kuhakikisha huduma zilizoko hapa shuleni, miundombinu inakamilika. Wewe kazi yako, mawazo yako ni kusoma tu, alafu uje uniambie umepata sifuri. Nitapambana na wewe, nitapambana na wewe. Na leo hii mkuu wa shule amenieleza hapa kuna shida ya umeme, na kwenda kupambana na meneja wa TANESCO mpaka Ijumaa umeme utakuwepo hapa, kwa sababu sisi tunawategemeeni nyie. Eneo hili ni zuri, limekaa vizuri sana. Tunataka kuona huduma zote zinazostahili kwenu zipatikane. Lakini mmemsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwenye ilani amezungumza na amenielekeza kwamba watoto hawa kuna wakati wanahitaji kwenda hapo mjini senta katikati, lakini mvua inakuwa imenyesha, maji yanajaa na maji yanakaa muda mrefu kuisha kwenye huo mto, hatuna daraja. Kanielekeza, nataka niwaambie tumeshampata mkandarasi, mkandarasi atakuja kuanza kujenga daraja pale. Hamwezi mkakaa mkapata shida. Rais amefanya kazi yake kutafuta fedha, serikali yake inasimamia vizuri. Sisi wasaidizi wake tunahakikisha zile fedha, thamani ya fedha, lakini wanafunzi mkae vizuri, ulinzi na usalama. Mmemsikia OCD amezungumza hapo vizuri kabisa kwamba ulinzi na usalama juu yenu tuko timamu, hakuna mtu wa kuonewa, hakuna mtu wa kuletewa vurugu. Mtakaa hapa, mtasoma vizuri, mtakula vizuri. Sisi hapa tumewakusanya ni watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni wajukuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kujali umetoka Monduli, umetoka Ngorongoro, umetoka Arumeru, umetoka Arusha ama mkoa wowote wa Tanzania, lakini umekuja kusoma hapa. Wewe njoo soma bila kujali kabila lako, bila kujali dini yako. Sisi tunamhudumia Mtanzania yoyote. Nyinyi ni watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima mpendane, mkae kwa pamoja, mshirikiane, muwe na upendo, muwe na undugu. Mwenzako ana changamoto, amepata maradhi madogo, kabla ya mwalimu kujua, kabla ya matroni kujua, unasema mdogo wangu, kaka yangu, dada yangu, una shida gani? Ngoja nimwambie mwalimu kama shida ni kubwa. Mnakwenda kumwendea mwalimu, mnamweleza mwalimu pale, ili wote muwe na afya njema. Na Mungu huwa anaelekeza kwa wanafunzi kwamba nyinyi mkae hapa muwe na afya njema ili muweze kupata masomo ambayo yamewaleta hapa. Walimu wanawafundisha wako vizuri, wako timamu. Kazi yenu, mawazo yenu yote ni kusoma, ni kusoma. Ndio maana hapa mko boarding. Na unaporudi likizo, wewe mdada ukasikia kuna baba anasema mwanangu, zimeletwa ng'ombe, unatakiwa uolewe, sema hapana, baba ni mzazi wangu, mama ni mzazi wangu, lakini mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa CCM wa wilaya wamekataa mimi nisiolewe mpaka nitimize ndoto zangu. Umalize kidato cha 4, umalize kidato cha 6, uende chuo kikuu, Utapanga upate mchumba wa aina gani? Utapanga wewe. Unataka rubani, unataka injinia, unataka mwanasheria, unataka mwalimu, kwa sababu tayari umeiweka akili yako, elimu unayo ya kutosha. Hata kama unataka kuwa mfugaji bora, utafuga kwa sababu tayari maarifa umeshapewa na walimu. Hayo ndio tunayoyataka kwenu. Niwaombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni awabariki, awatie shime, aendelee kuwapa moyo na maono makubwa, muendelee kupata elimu bora inayotoka hapa. Shule hii ni kati ya shule nzuri, shule mahiri, uoto wa asili uko vizuri. Ningetamani kuyaona hayo na mnakaa vizuri. Nataka niwaambie, niseme nisiseme? Tarehe 12 ya mwezi wa 3, na mkuu wa shule na kuelekeza, itafutwe ng'ombe, tunatafuta mchele, mwenyekiti tutakuja kula na hawa watoto wangu tarehe 12. Na wali mzuri mwenyekiti unaliwa jioni. Tutakuja hapa saa 12 tunakuta umeshapikwa vizuri, tunakula hapa sawa sawa, na nina uhakika wakati wanakula wali vizuri, tena wali nyama, tutaleta pia na vinywaji, lazima soda watere.
Kuna daraja la kuingilia sekondari ya Engarenaibor kuwa ni korofi sana. Sasa baada ya DC kupita maeneo haya, na tulishampa maelekezo kama chama asimamie kama serikali, akaona kuna haja ya msingi kupitia hapa kujionea, na alitembea kwa miguu kutoka pale na kuangalia na kukagua daraja hilo, lakini baada akasema ngoja nifike niwasalimie wanafunzi wangu. Kwa hiyo ndio mkuu wa shule hii na walimu wote na wanafunzi, DC wa wilaya ya Longido ndio huyu aliyodumisha na mila na desturi leo. DC wetu leo amevaa Kimasai, ndio maana hata wengine waliulizia DC ni yupi. Ni huyo huyo aliyovaa Kimasai. Lakini nia na madhumuni alikuja kutembelea daraja hili. Lakini kwa sababu amefika hapa akasema pia niwasalimie watoto.